Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tunaenda kuangalia mikono isiyoonekana lakini inafanya mambo makubwa ambayo yanaishangaza dunia. Nikupe siri hii. Wanadamu ambao unaona wanafanya mambo makubwa wana mikono isiyoonekana lakini inafanya kazi. Mikono isiyoonekana, unaweza uniulize hivi wewe Johannes, mikono isiyoonekana wewe umeijuaje, umeifahamuje na umeweza kujuaje kwamba ipo? Mikono isiyoonekana ni mikono ambayo huwa inatumika sana kufanya mambo ambayo unayaona mpaka sasa hivi yapo, aidha unayamiliki au wewe hujapata bahati ya kuyamiliki. Watu ambao wana mikono isiyoonekana inayofanya kazi kwa siri ndio wanaopata vitu vikubwa, na watu wengine ambao wanafanya vitu vile hukutwa vile vinachotwa na mikono isiyoonekana vinakuja kupelekwa kwa wale watu wenye mikono isiyoonekana inayofanya kazi. Mkono usioonekana yawezekana uwe ni wa baraka au mkono wa laana. Mkono usioonekana wa baraka ni ule ambao unao uwezo wa kufanya jambo kwa nguvu zako wewe, lakini likafanikiwa na ukafika mbali bila kutumia nguvu za watu wengine, kutumia namna ya kuchukua vitu kutoka kwa watu. Lakini wale wenye mikono isiyoonekana lakini inafanya kazi hiyo sasa ambayo ni mibaya, ni ile ambayo inawadidimiza na kuhangaisha watu na kuwafunga, ili mradi wao wafanikiwe, ili mradi wao wafike mbali, ili mradi wao wapige hatua. Sasa ukishakuwa na mkono usioonekana ambao unafanya kazi na ukafanya kwa njia ambayo sio sahihi, utawatesa watu wengi, utawaangamiza watu wengi, utawadhulumu watu wengi. Sasa watu wale huwa mwisho wao ni mbaya, kwamba wanapotambulika tu aidha ni mwisho wa maisha yao, au wanapotambulika tu ni mwisho wa kupoteza hata kile kitu. Unashangaa umefanya biashara kwa muda mrefu, ndani ya muda mfupi moto unatokea, unaunguza kila kitu kinapotea, au ajali inatokea, kila kitu chako kinaangamia. Sasa jua, yawezekana huyo mtu alikuwa na mkono wa usioonekana, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaibiwa vitu vyao, basi wamezinduka na jambo limetokea. Lakini tafuta kuwa na mkono usioonekana lakini wenye nguvu inayofanya kazi ya isiyo ya dhuluma. Ukiweza kufanya hivyo, ukazingatia kanuni ambazo somo linalofuata nitakuja nikupe, ninakupa uhakika hakuna chochote utakachokihitaji hapa duniani kisiname mbele yako. Hakuna jambo lolote utakalohitaji lifanikiwe kwako lisifanikiwe. Hakuna mwanamke yeyote utakayemuona ukampenda ukasema sasa huyu naoa namweka kwangu anakuwa mama watoto, hatokuja. Na usishangae kwamba hutomtaka mwanamke yeyote au mwanaume yeyote na sije, kwa sababu unapokuwa na mkono usioonekana unaofanya kazi, na huo ukishakuwa nao una uwezo wa kuendesha dunia, na dunia ikainama, ukazidi kufanikiwa, ukazidi kuwa na kibali na ukafanikiwa. Mkono usioonekana ndo somo linalofuata, na hii tutachimbua kwa undani zaidi, tujue hiyo mikono ipo ya aina ngapi, inafanyaje kazi, tuna uwezo wa kuibebaje sisi wanadamu ambao hatuna, ili tufanye mambo makubwa na sisi tuwe na majina hapa duniani. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itakupa kibali cha kuwa mwanadarasa, na nyota yako itang'aa, maisha yako yatang'aa, na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Na mwanga wa maisha yako utazidi kuiangazia dunia, ili watu watambue thamani yako na wawe tayari kukulipa kwa kila kitu unachokifanya hapa duniani. Asante sana.